Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf wa la tumsikuhunna diraran lita'tadu wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsahu wa la tattakhidhu ayati llahi huzwa wadhkuru ni'matallahi alaykum wama anzala alaykum minal kitabi wal hikmati ya'idhukum bih wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim. Wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw bainahum bil ma'ruf. Dhalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Dhalikum azka lakum wa athhar wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Leo tunaondokea kwenye aya nambari 231. Ni mwendelezo wa aya zinazozungumzia mambo ya familia ambayo tumesema ndiyo mbegu ya kwanza inayojenga jamii pana. Hapa panazungumziwa hukumu za mambo ya ndoa, talaka, eda na yanayohusiana na hayo. Aya hii ya leo Allah anatuagiza wa idha talaqtumun nisaa, na munapowaacha wake kwa kuwapa talaka, fabalaghna ajalahunna, wakafikia muda wao. Wakafikia muda wao, maana yake ni angalizo, kabla ule muda wa kwisha, mume afanye maamuzi. Anamtaka ndo ana wakati wa kurejea, hamtaki au uachie muda uishe. Ule muda ulioainishwa ukitinga, ndo ndoa imekwisha. Kwa hiyo idha talaqtumun nisaa, na mnapowaacha wake. Ieleweke kwamba kabla ya hizi aya kushuka watu walikuwa wanaishi na tamaduni zao za kijahilia. Kwa hiyo kushuka kwa aya kulikuwa kunarekebisha mwenendo wa jamii mpya ya Waislamu watafautiane na ule ujinga wao wa zamani. Kwa hiyo kila ikija aya ni agizo linaondoa tatizo fulani na linaweka marekebisho yake. Kwa hiyo kama watu walikuwa wanafanya mambo porogo mvyogo, wakaletewa huu ustaarabu Waislamu. Wa idha talaqtumun nisaa, na mnapowapa talaka wake, fabalaghna ajalahunna, wakakaribia kufikia mwisho wa ule muda wao wa eda ambao mume ndo anaweza kurejea.
Idha talaqtum ya ma'shara rijali an-nisaa, enyi wanaume waumini, munapowapa talaka wake, talaqan rajiiyan, talaka ambayo mnao uwezo wa kurejea, waqaribna inqidaa al-idda, na hao wake waliopewa talaka wakakaribia kumaliza ule muda wao wa eda. Fanyeni maamuzi kabla ya ule muda kuisha. Muda wa eda mmepewa nyote wawili kujipima. Wakati wa magomvi kila mmoja anasema basi naishe, niache, na mmoja anasema nitakuacha, kwani itakuwa nini? Lakini kweli hili jambo mnalolizungumza linawezekana? Sasa eda kila mmoja atakuwa anajipima, mke anaweza kweli kuishi bila ya mume huyu? Kweli kishakinai kamchoka? Na mume pia kweli anaweza kuishi bila mke huyu? Ndo hamtaki kweli? Kipindi hichi watakuwa wanaangalia na wanajipima wenyewe. Sasa kabla ya muda wa eda kuisha, wenye maamuzi ni wanaume, kwa hiyo wafanye maamuzi yanayostahiki. Faamsikuhunna bima'rufin, maamuzi ni moja katika mawili. Eda ndo inaisha, ikisha ndo talaka imemaliza, yani ndoa imeisha. Sasa kabla ya muda wa eda kuisha, fanyeni maamuzi. Faamsikuhunna bima'rufin, kama mnawataka warejeeni mkae nao kwa wema. Imsakum bima'rufin, ni kukaa naye kwenye maisha yenu ya ndoa kwa wema. Au kinyume chake ndo hamtakani, sarihuhunna bima'rufin, tenganeni nao kwa wema vile vile. Achieni muda uishe, itakuwa ndo ndoa imeshavunjika. Ndani ya eda ndoa bado ipo, ni maamuzi tu ya mwenye kumiliki ndoa. Eda ikisha, ndoa ndo imevunjika. Imefahamika hiyo eh? Wa idha talaqtumun nisaa, munapowapa talaka wake, fabalaghna ajalahunna, ukakaribia kwisha ule muda wao wa eda, kama mnawataka, faamsikuhunna bimarufin, kaeni nao kwa wema, yani muwarejee na mpange matayarisho ya kukaa nao vizuri. Au haimkiniki hivyo, sarihuhunna bimarufin, tenganeni nao kwa wema vile vile, yani pasiwe na visasi, kusemana, kutoleana aibu na mambo mengine, achaneni kwa wema. Yani muda wa eda ukikaribia kwisha, farajiuhunna min ghairi dararin, warejeeni bila ya kuwadhuru. Usirejee kwa nia ya kwamba sasa atanikoma. Warejeeni bila ya kuwafanyia madhara ya aina yoyote, wala adha wala maudhi. Yani ndo mshajirekebisha, haya maudhi tena yasijirejee. Au haiwezekani, utrukuhunna, wacheni hata tanqadhi iddatahunna, mpaka ile eda yao ishe tu. Yani talaka ile ile moja, kuna hata ya kusema zote tatu, humtaki hiyo hiyo moja, acha tu mpaka eda ishe, ndoa imeshavunjika, basi ataolewa na mume mwingine. Huna haja tena ya kuleta ufedhuli, jeuri, nimekuacha zote tatu. Wengine tatu wanasema moja nakupa na hizi na mbili, na hii kampe babako, na hii mamako, na hii shangazi yako, yote ya nini? Ile ile moja humtaki, achia tu muda wa eda uishe, ndoa imeshamalizika. Kwa hiyo kama mnatakana, farajiuhunna, nyinyi waume warejeeni wake zenu, min ghairi dararin, pasi ya kuwadhuru, wala adha, wala kuwafanyia maudhi ya aina yoyote. Au turukuhunna, au kama hamuwataki waacheni, hata tanqadhi iddatahunna, mpaka muda wao wa eda uishe tu, wachieni umalizike. Na mnatengana biihsani, kwa ihsani.
kwa wema vile vile. Ghaira tatwili alidda alaihinna, bila ya kuwarefushia eda, yani umwache kwa kheri, usifanye mazingira ya kumkomoa kama wale tuliosoma historia zao huko, anasema mimi nitakuweka katika maisha ya kwamba huko mke wangu wala hujaachika. Kivipi? Nitakuacha ikikaribia eda na kurejea, na kuacha unakaa eda, ikikaribia eda. Haya ni mazingira ya kusaka kumkomoa fulani. Haya ndo yaliyokataliwa. Huu sio ungwana, dini imekataza. Msitengeneze mazingira ya mmoja kumdhuru mwenziwe, kumuudhi mwenziwe, kumkomoa mwenziwe. Wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, na hivyo mkifanya maamuzi ya kuwarejea. Narudia tena, wa idha talaqtumun nisaa, munapowaacha wake kwa kuwapa talaka, fabalaghna ajalahunna, ukakaribia kufikia mwisho muda wao wa eda, fanyeni maamuzi moja katika mawili. Faamsikuhunna bimarufin, kama mnawataka warejeeni mkae nao kwa wema, au hamuwataki sarihuhunna bimarufin, tenganeni nao kwa wema vile vile. Ni kumwacha au kumrejea ukakaa naye kwa wema, ndo moja katika maamuzi mawili. Sasa Allah anatoa ufafanuzi kwenye hayo maamuzi mawili. Ukiamua kumrejea, wala tumsikuhunna dhirara, hiyo faamsikuhunna, anasema mkiamua kufanya hilo, wala tumsikuhunna dhirara, msiwarejee mkakaa nao kwa nia ya kuwadhuru, kwa sababu ndo hamuwapendi, mmewachukia. Inawezekana humtaki, humpendi na hutaki akakae na jamaa mwingine. Kwa hiyo sema atakaa hapa hapa, lakini atanijua mie nani. Hiyo dini haitaki, hilo linakataliwa. La tumsikuhunna dhirara, msiwarejee mkakaa nao kwa njia ya kuwafanyia madhara. Litaatadu, ili kuwadhulumu na kuwafanyia uadui. Usirudie kwa lengo hilo, na Allah mwenyewe anajua. Yani la turajiuhunna, musiwarejee hivyo mkifanya maamuzi ya kuwarejea, musiwarejee iradata liidhrari bihinna, kwa makusudio ya kuwafanyia madhara. Litadhlimuhunna, ili muwadhulumu. Bililjai ila liftida, kwa kuwaingiza kwenye mazingira ya kwamba huyu nitamrejea, lakini hatotulia, ataendelea na maudhi yake. Atakapoendelea na maudhi yake simwachi mpaka nimtoe hela nyingi. Ndio hiyo iftida, atatoa fidia ndo atoke kwenye ndoa yangu kwa kunilipa mali nyingi. Haya ni malengo mabaya, dini haiyataki. Wafihi zajarun, kwenye kauli hii ya Allah onyo alilotoa ni makemeo makali. Allah mwenyewe anaonya. Fihi, kwenye kauli hii, wala tumsikuhunna dhiraran, hilo ni onyo, msije mkawarejea kwa nia au kwa lengo la kutaka kuwafanyia madhara. Zajarun, haya ni makemeo. Lima kana alaihi nasu, kwa sababu ya tabia walizokuwa nazo watu wakati huo. Haithu kana zauju yatruku almu'tadda hata idha sharafati inqidai alidda, wakati huo wa ujahilia mume alikuwa anamwacha mke wake kwa kumpa talaka, halafu anamwacha katika mazingira ya eda, ikikaribia tu eda kuisha, yurajiuha, anamrudia, anakuwa ni mke wa mtu tena na hajaachika, anamrejea. Lakini anamrejea sio kwamba anampenda, anamrejea liidrari biha, kwa ajili ya kumfanyia maudhi, madhara. Liyutawila alaiha alidda, ili eda yake iwe ndefu. Ni acha rudia, acha rudia, acha rudia, kwa muda wote anakuwa si mke wa mtu wala hajaachika. Msifanye hivyo, msitengeneze mazingira ya kwamba nitamrudia lakini nitamfanyishia.
Msifanye hivyo. La liraghbati fiha, hamrudii kwa lengo la kuwa anampenda au anamtaka, anamrudia kwa lengo la kwamba amkomoe. Haitakiwi hiyo kitu, mpe uhuru wake akatafute mahala ambapo atapata maisha bora. Waman yafal dhalika, kuonyesha kwamba Allah anaonya, wala tumsikuhunna dhirara, msiwarejee mkakaa nao kwa kuwadhuru. Waman yafal dhalika, na yoyote atakayefanya hivyo kati yenu, yani kamrejea mke kwa nia ya kwamba amfanyishie. Waman yafal dhalika, na atakayefanya hivyo, faqad dhalama nafsahu, huyo ni mtu keshaidhulumu nafsi yake, yani kaingia katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Makusudi unataka kutumia udhaifu wa mwanamke na nguvu yako wewe mume, ili umfanyishie, umuonyeshe madhila. Allah anasema atakayefanya hivyo, waman yafal dhalika, atakayefanya hivyo, faqad zalama nafsahu, huyo kadhulumu nafsi yake, maana Allah hatomwacha, atamwadhibu. Yani man yumsikuha lilidrari, man yumsikuha lilidrari biha, mtu atakayemrudia mke kwa lengo la kumfanyia madhara, au liyukrihuha, au kumtenza nguvu, ala liftidai, atoe fidia, atoe hela nyingi. Atakayefanya hivi faqad zalama bidhalika alamali nafsahu, atakuwa kwa kitendo chake hiki keshaidhulumu nafsi yake mwanamme huyo, hatoachiwa na Allah. Anaweza akapata adabu ya hapa hapa duniani, au hapa akisalimika huko anakokwenda atapata adabu yake. Liannahu aradaha liadhabi llahi, anaambiwa kadhulumu nafsi yake kwa sababu kaiingiza mwenyewe nafsi yake kwenye adhabu ya Allah. Faqad dhalama bidhalika alamali nafsahu, atakuwa kwa kitendo chake hicho cha kumrudia kwa nia mbaya, aradaha, ameipeleka nafsi yake hiyo. Anaambiwa kaidhulumu kwa sababu kaipeleka mwenyewe nafsi yake liadhabi llahi, kwenye adhabu za Allah. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, bado inaonyesha ni onyo kali. Wala hizi aya za Allah msizichukulie poa, msizifanyie upuuzi. Yani sio ndo kasema tu, lakini si lazima tufanye hivi. Hizi aya zinaletwa kwenu, yani nyinyi ndo muishi hivi, mfanyie kazi ya maagizo, sio? Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, hizi aya za Allah msizifanyie mchezo, kwamba nikitaka nitafanya, sikutaka haina tatizo. Yani hizi wameletewa waumini, maisha yao yawe yanakop na maagizo ya aya hizi. Kwa hiyo hizi aya msichukulie upuuzi. Hizi ni amri ambazo mlioamrishwa ni nyinyi, zinatakiwa zitekelezwe. Mengi tunafanya tunakwenda kinyume na aya, na sisi tunachukulia kawaida tu. Ukikuta agizo kwenye aya na wewe ni mu'min, wewe ndo unaagizwa hivyo. Halafu ukikataa kutekeleza agizo, hiyo dharau, hiyo ni maasi ya umeasi. Fanya, hutaki kufanya, unafanya tofauti. Usifanye, wewe ndo unaenda kufanya. Wala tattakhidhu ayati llahi huzua. Sio aya hii tu, hizi aya za Allah msizifanyie upuuzi. Kila ambacho mmeagizwa, waloagizwa ndo nyie, inatakiwa muonekane mnatekeleza maagizo. Yaani maana yake la tahziu bi ahkami llahi, msifanye istihzai na hizi hukumu za Allah, maamuzi ya Allah, wa awamirahu, na amri zake. Katoa agizo, anataka litekelezwe. Msifanye mchezo, istihzai kwenye hukumu za Allah na amri zake, wanawahihi, na makatazo yake. Kahukumu jambo, hiyo kwenu ni sheria, lazima ifanyiwe kazi, muitekeleze. Kaamrisha amri, nyinyi ndio mmeamrishwa, mnatakiwa mtekeleze hiyo amri. Kakataza jambo, Nyinyi ndo mmekatazwa, mnatakiwa mkatazike. Kwa sema hizi aya msizichukulie upuuzi, msifanye kwamba ni sadiki ukipenda. Hapana. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, yani la tahzau bi ahkami llahi, msifanye istihzai na hukumu za Allah, wa awamirahu, na amri zake, wa nawahiyahu, na makatazo yake. Fatajalu shari'atahu mahzuan biha, mkafanya sharia alizozileta Allah zitawale maisha yenu ya kijamii ni za kukejeliwa tu, si lazima tuzifuate, tutafuata nyingine za kimila, za jadi. Kwa hiyo za Allah zipo, mkaziona useless, good for nothing, mkatumia nyingine. Anasema msifanye hivyo, onyo hilo. Bimukhalafatikum laha, mnazifanyia istihzai kwa sababu mnaziendea kinyume. Mnazifanyia aya za Allah istihzai kwa sababu mnaziendea kinyume. Kwa hiyo kuiendea aya kinyume, aya imeagiza hivi ukafanya tofauti, hiyo ni kejeli, inakuwa ni istihzai. Unafanya maskhara na unaimfanyia maskhara jua cheo chake kwako. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, na enyi waumini, hebu kumbukeni neema za Allah juu yenu. Kukumbuka sio kukumbuka akilini tu, yani muwe mnazifanyia kazi, mshukuru neema zake kwa vitendo. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, zikumbukeni neema za Allah nyingi alizoneemesha kwenu. Wama anzala alaikum, na yakumbukeni maagizo yake aliyokuteremshieni. Ndo hizi aya, zikumbukeni aya kwamba mzisome, mzifahamu na mzitie kwenye utekelezaji. Walkitab, min alkitabi walhikma, alichokuteremshieni Allah. Wama anzala alaikum, aliyokuteremshieni Allah, min alkitabi walhikma, katika maagizo yaliyomo ndani ya kitabu chake hiki na ile mipango ya uendeshaji wa jamii, hikma, sunna. Kumbukeni mmepewa maagizo mengi, hili lifanyeni hivi, hili lidhibitini hivi, hili halitakiwi liwe hivi. Hiyo ndo hikma. Na hukumu ni sheria zake, patakapofanyika jinai hii ichukulieni hatua hii. Haya ndo mmeletewa nyinyi, mnatakiwa muishi nayo, msifanye upuuzi. Udhkuru fadlallahi alaikum, hebu kumbukeni fadhila za Allah juu yenu. Bihidayatikum lilislami, kwa kule kukuongozeni kwenye Uislamu. Kabla ya Uislamu mlikuwa katika ujahilia, mnafanya mambo sivyo, na hatimaye mnaenda motoni kwenye maisha yajayo. Kuletewa nyinyi muongozo ni neema ya Allah miongoni mwa neema zake. Kwa hiyo shukuruni hiyo neema. Wadhkuru fadlallahi, kumbukeni fadhila za Allah alaikum, juu yenu, bihidayatikum lilislami, kwa kukuongozeni kwenye Uislamu mkawa Waislamu. Wama an'ama bihi alaikum, na mkumbuke neema zake alizokuneemesheni nazo. Min alqurani alazimi, kakuleteeni kitabu cha mwongozo cha Qurani tukufu. Wa sunnati almutahhara, na suna iliyotaharika, ule usimamizi wa Mtume jinsi alivyoitumia hii Qurani kuuongoza umma wa watu, hiyo ndio inaitwa sunna iliyotaharika. Zote ni neema za Allah, mnatakiwa mzithamini, mzifanyie kazi, muishi nazo. Yaidhukum bihi, Allah anakupeni mawaidha yake kwa kupitia hicho kitabu chake na maagizo aliyoyateremsha. Yaidhukum bihi, kakuleteeni Allah alichokiteremsha juu yenu, anakuwaidhini kwacho. Yani yurshidukum, Allah anakuelekezeni. Wayudhakirukum, na anakukumbusheni, bikitabihi, kwa kutumia kitabu chake. Wahuda rasulihi, na mwongozo wa mjumbe wake.
Hichi kitabu mtaalamu wa kukuonyesheni kinavyofanyiwa kazi ni huyu mtume aliyemtuma. Kwa hiyo kitabu na huyu mtume wenyewe ni vitu muhimu sana, ndio inaitwa kitabu na sunna. Amekuelekezeni Allah na amekupeni neema hizo, ila saadatikum fi daraini, kwa kufuata kitabu na sunna ndimo mnamo mafanikio yenu ya nyumba zote mbili au miji yote miwili, duniani na akhera. Mnapata faida za duniani na pia mnapata faida za maisha yajayo ya kudumu ya akhera. Kwa hiyo hichi kitu kina thamani kwenu, msipuuze. Wattaqullaha waalamu anna Allaha bikulli shay'in alim, na mcheni Allah huku mkijua kwamba Allah anajua kila kitu. Sio kwamba mmefanya sivyo alivyotaka halafu hamjafanywa jambo, hamjachukuliwa hatua, mkaona kasahau au hakuona hiyo. Hapana, makosa mnayofanya hata kama hamjapata kuchukuliwa hatua hapa duniani, waalamu, mkae mkijua anna Allaha bikulli shay'in alim, yote haya Allah anajua. Kila kitu kinachojiri hapa Allah anajua. Ni onyo pia, haina maana anajua inatosha kuwa anajua tu, hapana. Mtakuja kuona matokeo yake. Kama ni nzuri utapata nzuri, kama ni baya utakuja kupata mbaya. Yaani maana yake khafu llaha waraqibuhu, muogopeni Allah na mufuatilie maagizo yake, muishi kwa mujibu wa anavyotaka. Fi a'malikum, kwenye matendo yenu mnayoyatenda, tendeni kama anavyotaka yeye, sio mlivyozoea au mnavyotaka nyinyi. Waalamu, na huku muwe mnajua, annahu taala, kwamba yeye Allah mtukufu, la takhfa alaihi khafiyatun, halijifichi kwake yeye lolote mnaloona limejificha. Sasa hili hatasahau, hili hajaona. Kwa Allah hakuna hiyo tabia. Waalamu, na mjue, anna Allah taala, kwamba hakika ya Allah mtukufu, la takhfa alaihi khafiyatun, hakijifichi mbele yake chochote mnachoona kinajificha. Min ahwalikum, katika hali zenu, mambo yenu, maneno yenu, matendo yenu. Thumma amara taala, baada ya hapo Allah aya inayofuata ameamrisha. Amara taala auliyaahu, Allah amewaamrisha mawalii wake, yani watu wanaomkubali, wanaagizwa wakatekeleza maagizo, wanakatazwa wakakatazika, ndo auliyaullahi, wanakaa chini ya wala wa Allah. Kwa hiyo aya inayofuata Allah amewaamrisha, hapana. Thumma amara taala alawliyaa, halafu Allah amewaamrisha mawalii. Alawliya ni mawalii. Mawalii mnawafahamu eh? Mwanamke siku zote anakuwa chini ya uangalizi wa mwanamme. Kama ni mtoto atakuwa chini ya wala wa baba yake, baba yake ndo anakuwa walii. Ukimtaka unakwenda kuposa kwao kwa wazazi wake, kwa hiyo unaenda kwa mawalii wake. Ukishamuoa walii mkubwa unakuwa ni wewe mume. Kwa hiyo mwanamke huyo anakuwa yuko chini ya mume wake, lakini ule uwalii wa kwao haujaondoka, japokuwa sasa mume ana pawa ya usimamizi wa mwanamke huyu. Lakini hata kwa mfano mume kafa, baba kafa, bado atakuwa chini ya uwalii tu wa walii wake yoyote, kaka, ami, babu, kwa zile ngazi za uwalii. Kwa hiyo Allah akatoa agizo kwa mawalii wale wanaowasimamia wanawake, ndugu wa wanawake wanaowasimamia. Na hili nalo lilikuwa ni tatizo wakati wa ujahilia. Allah akaleta hili agizo kutatua hilo tatizo, na lipo mpaka sasa linaendelea bado kuwa ni tatizo, pamoja na kwamba ufumbuzi wake upo, lakini ndo watu ndo hivyo wanazifanya hizi aya huzwa, hazifanyiwi kazi. Kwa hiyo sikilizeni alichoamrisha Allah hapa. Thumma, kesha baada ya aya hiyo tuliyoimaliza ya 231, 2:32 inasema Allah anawaambia mawali biadami adali nisai arraghibati fil audati ila azwajihinna. Allah anawaonya mawalii wa watoto wa kike, awe baba, awe kaka, awe babu, awe ami, awe nani. Anawakataza Allah mawalii kuwazuia wanawake biadami adli, anawakataza waache awa mawalii waache kuwazuia annisaa, wanawake, arraghibati, wenye kutaka, fil audati ila azwajihinna, kurudi kwa waume zao waliowaacha. Yani inawezekana mwanamke katwangwa talaka, maudhi ya huyu mume yamewachosha hata hao mawalii, wasema hapa ndugu yetu mwenetu hakupata mume, atakuwa na tatizo lolote linalochukiza. Sasa ikitokezea talaka, wanashukuru mawalii, wanasema alhamdulillah, basi atapata riziki nyingine. Nyinyi mnamtegemea apate riziki nyingine, lakini mwenyewe anasema mimi duniani sijaona mume mwingine zaidi ya huyu, namtaka huyu huyu. Mnanifahamu vizuri? Aya hii inamkataza walii wa mwanamke ambaye kaachwa talaka, lakini mume wake yule yule anamtaka. Wewe kisha kupiga kichwa akakutoa jino, bado namtaka huyo hivyo hivyo. Pengo hilo unaliona, ndio nimeliona, lakini huyo huyo namtaka. Ikitokezea hali kama hii, wewe walii unaambiwa usiweke kikwazo, usema mimi shemegi huyu simtaki, mkwe huyu simtaki. Allah ndo anavyosema. Faqala, akasema Allah, wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna, nye waume mnapowaacha wake, au wanaambiwa jamii ya Waislamu, pakitokezea talaka, mke kaachwa na mumewe, fabalaghna ajalahunna, ikamalizika eda yao. Hapa pengine eda imeisha, hapana hata fursa ya kurejea. Fala ta'dhuluhunna, musiwazuie wanawake hao, an yankihna azwajahunna, kuolewa tena na waume zao hao waliowaacha. Idha taradau bainahum, ikiwa bado wenyewe wameridhiana, wanatakana. Huyu bwana karudi roho, anamtaka mkewe na mke anamtaka mumewe. Nyie mawali msiseme hapa tena basi utapata riziki nyingine. Wakishatakana wenyewe bil maarufi, kwa kheri, atakuja bwana tena apose, basi pokeeni posa, muozesheni mke wake. Kuna sababu imetokezea ndio ikashushwa hii aya. Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kuteremshwa aya hii iko kama hivi. Ruya, imesimliwa kwamba anna Maqal ibn Yasari, huyu ni sahaba aliishi zama za Mtume Madina pale, anaitwa Maqal ibn Yasari, ni sahaba Muislamu mzuri. Zawaja ukhtahu rajulan, alimuozesha dada yake kwa mwanamme mmoja, minal muslimina, katika Waislamu, tena sio kafiri. Munisikilize vizuri eh? Sababu ya kushuka hii aya, Maqal ibn Yasari huyu ni sahaba, ni Muislamu mzuri tu. Zawaja ukhtahu, alimuozesha dada yake au mdogo wake wa kike, rajulan, kwa mwanamme mmoja, minal muslimina, katika Waislamu, ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallama, wakati huo mtume yuhai, wakati mtume yupo, imetendeka ndoa hii. Fakanat indahu ma kanat, huyu mume alikuwa na matabia yake aliyokuwa nayo. Muislamu akiwa na tabia zake mwenyewe za ajabu ajabu. Sisi tunatofautiana kama tunavyotofautiana sura na tabia tunatofautiana.
Tumesoma huko nyuma kwamba akija mchumba muangalie kwenye dini na tabia, sio? Anaweza kuwa kwenye dini mzuri, mchapa ibada, lakini ana tabia mbaya, ana bad behavior. Sasa bad behavior itafanya mahusiano yenu yasiwe mazuri kati ya ukoo huu na huu. Maelewano ndani ya nyumba kati ya mume na mke yasiwe mazuri kwa sababu ya tabia mbaya tu. Dini anayo, lakini tabia mbaya. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa kidogo kwenye tabia ana mambo yake ya ajabu ajabu. Thumma talaqaha, alafu huyu mume akaja akamwacha yule mke wake aliyeozeshwa. Tatliqatan, alimwacha talaka moja ambayo lam yurajiuha, hakumrejea mpaka eda ikesha. Mnanifahamu? Kaozeshwa mke, kakaa na mke kiajabu ajabu, halafu akampiga talaka, akakaa mpaka eda ikesha, akawa si mkewe tena. Yani huyu binti anayo haki ya kwenda kuolewa na mume mwingine. Lam yurajiha, hakumrejea hata nqadat aliddatu, mpaka eda yao ikesha. Fahawiha wa hawiyatuhu, bibi moyo wake ukawa uko, bwana moyo wake ukarudi, akamtaka mkewe, na mke naye bado akamtaka mumewe. Yani hapo tena ndo anatafuta fursa nyingine ya pili aoe upya. Bwana akamtaka mkewe na mke naye akasema nimekubali. Sijui anakutana kutana sehemu huko wenyewe wakapanga wakayajenga, sasa basi tufunge ndoa. Thumma khatabaha ma'al khutabi, alafu akatuma waposaji yule yule mume wakamposee mke wake mtalaka wake. Faqala lahu, wali ndo huyu Maqal ibn Yasari sahaba. Wali zilipokwenda posa akamwambia huyu shemegi yake aliyekuwa, ya Luka, muhuni we muhuni we, yani ya laim, mtu usiye na tabia njema. Akramtuka biha, nilikuheshimu, nilikukirimu kwa kukupa huyu dada yangu. Wazawajtuka, nikakuozesha akawa mkeo. Fatalaktaha, alafu umemwacha talaka, eda imeisha. Wallahi la tarji'u ilaika abadan, kwa mwanamke huyu harudi kwako tena, katafute mke mwingine uoe, wako wengi tu, huyu harudi kwako tena. Faalima Allahu hajatahu ilaiha, Allah alikuwa anajua haja ya huyu mwanamme kwa mkewe. Ka fall in love, tabia tu, na tabia ni kilema, lakini kampenda sana mkewe. Allah akajua kilicho moyoni. Faalima Allahu, akajua Allah hajatahu ilaiha, jinsi huyu bwana anavyomuhitajia mkewe. Wa hajataha ilaihi ila baaliha, na Allah pia alikuwa anajua jinsi mwanamke anavyomuhitaji mumewe. Yani mapenzi yao ndani ya nyoyo makubwa, pamoja na mitihani iliyokuwa inaonekana inajitokeza. Fa anzala Allahu, Allah ndo akateremsha hii aya, wa idha talaqtumun nisaa, munapowaacha wake, yani pakitokea talaka mke kaachwa, fabalaghna ajalahunna, ikamalizika eda yao, fala ta'dhuluhunna, musiwazuie hao watoto wa kike, an yankihna azwajahunna, kurudiana kwenye ndoa na waume zao, idha taradhau bainahum, wakiwa wenyewe washaridhiana, bilmarufi. Hii kwa Waswahili husema watavunja msikiti, nyie mkiwakomalia watakuja kujenga kanisa hawa. Mnafahamu huo msemo ni maarufu wa Kiswahili. Wamevunja msikiti, nyie mnawakomalia msiujenge tena, watakuja kujenga kanisa. Yani watakuja kukaa pembeni wazini, kwa sababu wanatakana. Mapenzi yana athari mbaya moyoni. Kwa hiyo Allah kajua hicho, ndo akasema ikitokezea kesi kama hii, hawa wanatakana, msiwawekee kikwazo. Hata kama mume mpigaji, mke akisema nitakaa naye hivyo hivyo namweza, basi anajua mbinu za kwenda kukaa naye, msimzuie. Mkiwazuia watakuja kufanya jambo baya. Ndo sababu yake hiyo. Imefahamika eh?
Wa idha talaqtumun nisaa, na mnapoacha wake, fabalaghna ajalahunna, wakamaliza muda wao wa eda. Yani idha talaqtumun nisaa wanqadat iddatahunna, mtakapoacha wake na eda yao ikamalizika, yani ndoa imeshavunjika totally. Fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, musiwazuie musiwaekee vikwazo kwenda kuoana tena na hao waume zao. Idha taradau bainahum bilmarufi, watakaporidhiana baina yao kwa wema. Mapenzi yana athari mbaya. Yani fala tamnauhunna ya mashara alawliya, enyi mawalii wa wanawake, musiwazuie wanawake walioachwa, min alaudati liazwajihinna, kurudi tena kwa waume zao. Idha salahat alahwal, ikiwa hali zao zishatengenea, kila mmoja keshasoma makosa yake, anajua nikirudi sasa hivi ni na hili na hili, lakini mabaya yake machache yanayoonekanwa, ila mazuri yake kila mmoja anayajua mazuri ya mwenziwe. Baya ndo huonekanwa haraka haraka, lakini mazuri huwa yanajificha jificha. Mazuri ya kila mmoja kwa mwenziwe yanaonekana na wao wenyewe wahusika. Musiwazuie hali zao zitakapotengemaa. Baina zaujaini, baina ya wanandoa wawili. Wa dhaharat amarati nadami, na mkiona yamedhihiri maashirio ya majuto, kila mmoja anajuta kukosana na mwenziwe, kila mmoja ana hunt kumtafuta kumtaka mwenziwe. Waradhiya kullu minhuma, akawa yuradhi kila mmoja katika hawa wawili, ila laudati lisahibihi, kurudi kwa mwenziwe. Kwa hiyo mawalii, mkiziona hizi ishara, kilicho bora na usalama zaidi ni kuwaachia wakafunga ndoa tena upya. Mmefahamiana? Mkiziona hizi ishara hizi, hawa watu mara foro, mara pangeni, mara wanakutana kwenye harusi fulani tu ya sahibu yao, hapa patakuwa pana ishara mbaya. Waozesheni, msiwaekee pingamizi. Kama kuna ishara za kwamba wamerekebisha makosa yao, kila mmoja kati yao anamtaka mwenziwe, basi msiwawekee vikwazo, warejesheni kwenye ndoa yao. Wasairi bima yardi laha, na kila mmoja ikiwa ana ishara ya kwenda kwenye yale ambayo Allah yanamridhisha. Bora tufunge ndoa, tuishi kama mke na mume, hili ni jambo bora. Msiliwekee hili bora vikwazo. Mtakapoliwekea vikwazo hili bora, litakuja kufanyika lisilokuwa bora, ambalo dini ndo hailitaki kabisa. Dhalika, hii ni amri ambayo yuadhu bihi, anawaidhiwa kwayo, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye kati yenu anamuamini Allah na anaamini kuwa kuna siku ya mwisho. Msije mkaliwekea jambo hili pingamizi. Hili ni agizo kwa yule ambaye miongoni mwenu anamuamini Allah na anaamini kuwa kuna siku ya mwisho. Yani hapa kuna restriction, restrictions, restrictions, mapingamizi, maonyo kwenye mambo haya. Kuna hitaji umakini wa hali ya juu. Kama kuna mtu miongoni mwenu anamuamini Allah na anajua kuwa kuna siku ya mwisho ambayo watu watakutana naye, msije mkafanya kosa hili mkawazuia watu wanaopendana wasioane. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo nyie hamuyapendi. Wao wenyewe wanaokaa pamoja wanatakana, hamuyapendi nyinyi, waachieni wakakae wenyewe pamoja. Dhalika yuadhu bihi man kana minkum, agizo hili anawaidhiwa kwalo yule ambaye kati yenu yu'minu billahi wal yawmil akhir, anamwamini Allah na anaamini kuna siku ya mwisho. Asiyeamini hiari yake na afanye atakavyo.
Mwingine jasiri anasema hata washuke mtume hapa mimi sikubali. Mtume hatoshuka tena, lakini hichi hapa kitu ndo kishashuka na kipo. Mtu atasomewa hichi hakikubali. Mashaka yanakuwa, natengeneza fitna kubwa duniani. Yaani maana yake, maana haitukum anhu, hiyo maana ya dhalika, hili katazo nililokukatazeni, maana haitukum anhu, hili jambo nililokukatazeni, minal idrari wal adli, katika kuwafanyia madhara wanaotakana au kuwawekea vikwazo wanaotakana. Yunsahu bihi wa yu'adhu, ananasihiwa kwa nasaha hizi na anapewa mawaidha kwa nasaha hizi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mtu mu'min anayemwamini Allah na anayeamini siku ya mwisho. Asiyeamini Allah na siku ya mwisho atafanya atakavyo, yatakayokwenda kumkuta yanayajua, atayajua mwenyewe. Lakini anayemwamini Allah na anayejua kuna siku ya mwisho, asije akacheza anga hizi, asije akafanya kosa hili. Anayemwamini Allah na siku ya mwisho anapewa mawaidha haya, asije akafanya kosa hili. Kwa hiyo huyu bwana aliposhuka hii kitu kaachia mwenyewe, asema ruksa haya, kwa sababu yeye anamwamini Allah na siku ya mwisho. Maana kulikuwa kuna tatizo, haya ndio imekuja kutatua tatizo. Msiwakwaze wanaotaka kurudi kwa waume zao, maadamu washaridhiana wenyewe. Anayemwamini Allah na siku ya mwisho achukue mawaidha haya, liannahu, kwa sababu mwenye kumwamini Allah na anayeamini siku ya mwisho, huyu huwa almuntafiu bilmawaidhi shar'iyya, ndiye pekee anayenufaika kwa mawaidha ya kisheria, ndo ambaye ukimsomea aya inamuathiri. Asiyemwamini Allah na siku ya mwisho hasikii aya wala hadithi, akawa na maamuzi yake, anafanya anachoona yeye sawa, sio anachoambiwa. Dhalikum azka lakum wa atharu, nyinyi kutekeleza agizo hili ndiyo utakasifu kwenu na ndiyo njia safi. Usafi wa kijamii na utakasifu wa kijamii ni kuyafanya mambo yakawa fair kama hivyo. Msitengeneze vitu vikazaa dukuduku kwa baadhi ya watu kwenye mahali fulani au mazingira fulani. Dhalikum azka lakum wa atharu, nyinyi kutekeleza agizo hilo ndiyo utakasifu kwenu na ndiyo usafi wa akhlaqi za kijamii. Alitiadhu bima dhukira, kuwaidhika kwenu kwa haya yaliyosemwa hapa. Watamasuku biawamirillahi, na nyinyi kushikamana na maagizo ya Allah. Khairun wa anfa'u lakum, ni bora na ni jambo lenye manufaa kwenu. Mnaweza mkaona kinyumenyume, huyu mtu mpigaji, huyu mtu mtata, mtamrudisha vipi dadangu? Lakini Allah anasema yeye anajua zaidi kuliko nyinyi. Hili alilosema yeye ndiyo bora na lenye manufaa zaidi kwenu. Wa atharu, na ndiyo usafi wa kijamii. Minal athami, kwa kukinga yasije yakafanyika madhambi. Wa audhari dhunubi, na madhara ya watu kujikita katika mambo yatakayopatia makosa mbele ya Mola wao. Wallahu yaalamu, aya imemalizia hivi, wallahu yaalamu wa antum la taalamun, Allah anajua zaidi na nyinyi hamjui kitu. Inawezekana Allah kaagiza jambo lisikupendeze, lakini alichoagiza yeye, yeye anajua zaidi kuliko wewe. Hicho unachoona wewe kinakupendeza, yeye ataona tofauti. Na alichoona yeye chema, wewe unaona hakikukupendeza, unaona tofauti. Sasa maamuzi usikilize lake yeye la Allah, kwa sababu yeye ndo anayejua, wewe hujui kitu. Wallahu ya'lamu, Allah ndiye anayejua. Wa antum la ta'lamun, na nyinyi msijione wasomi sana, hamjui jambo. Fateni maelekezo, fateni mnavyoambiwa. Yani Wallahu ya'lamu ma huwa aslahu lakum, Allah anajua kilicho na maslahi zaidi kwenu, min alahkami washarai, katika hukumu anazokuleteeni na sheria zake anazokupangieni. Allah anajua kipi kina manufaa kwenu na kipi kina madhara kwenu. Wa antum la ta'lamuna dhalika, nyinyi hamna ujuzi wa kujua hayo. Kwa hiyo mnaweza mkakatazwa jambo mkaona mmeonewa, mmedhulumiwa, mnakandamizwa, lakini ndo kheri yenu iko hapo. Na mnaweza mkaamrishwa jambo mkaona halina faida, amri gani hii? Lakini kumbe ndo faida yenu iko hapo. Kwa hiyo Allah ndo anayejua siku zote, msikilizeni yeye, msiendekeze akili zenu. Famtathilu awamira Allahi, tekelezeni kwa vitendo amri za Allah Taala mtukufu, wa nahyihi, na makatazo yake, akikataza jambo mkome. Fi jamii ma taatuna wa ma tadharuna, kwenye mambo yenu yote mnayotenda na mnayoacha. Mkiamua kutenda jambo litendeni kwa sababu Allah kataka mutende, na mkiamua kuacha jambo mnaliacha kwa sababu Allah kataka muache. Msifanye tofauti kwamba mmekatazwa nyinyi ndo mnatenda, mmeamrishwa nyinyi ndo mnaacha. Msifanye tofauti, fanyeni mulivyoagizwa. Kwa kiasi nafikiri zimefahamika. Narudia tena mara moja, kwa leo inatosha darsa hii. Wa idha talaqtumun nisaa, na mnapowapa talaka wake, fabalaghna ajalahunna, ukakaribia kuisha muda wa eda, fanyeni maamuzi kabla haujaisha. Yani maamuzi yako ufanye ndani ya muda wa eda ya kurudia. Maamuzi ni moja katika mambo mawili, faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'rufin. Mnawataka warejeeni ndani ya muda huu, na muwarejee kwa malengo mazuri, kwa wema. Hamwataki, acheni eda iishe, ndoa itakuwa imeshavunjika, na mtengane kwa wema vile vile. Wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, mkiamua kuwarejea musiwarejee kwa malengo ya kuwadhuru, ili kuwafanyia uadui au kuwadhulumu. Waman yafal dhalika, na yoyote atakayefanya hivyo akamrejea mke kwa malengo ya kumdhulumu au kumfanyia uadui, faqad dhalama nafsahu, huyo atakuwa kwa hakika kaidhulumu nafsi yake. Wala tatakhidhu ayati llahi huzua, na hizi aya za Allah msizichukulie ni kitu cha upuuzi cha sadiki ukipenda. Yani maagizo mnatakiwa muyafanyie kazi, muishi kwa mujibu wa maagizo haya. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, na hebu kumbukeni neema za Allah juu yenu. Wama anzala alaikum min alkitabi walhikma, na kumbukeni aliyokuteremshieni Allah katika kitabu chake na hikma, yani mwenendo wa mwongozo wa maisha yenu. Yaidhukum bihi, anakuwaidhini Allah kwa hicho alichokuteremshieni. Kwa hiyo kisomeni, mkifahamu, mkizingatie vizuri na muishi kwa kukifanyia kazi. Wattaqullaha waalamu, mcheni Allah huku mkijua anna Allaha bikulli shay'in alim, Allah yanayojiri hapa miongoni mwenu anajua kila kitu, hakuna kinachompotea wala anachosahau wala ambacho hakuona. Mujue anajua kila kitu Allah. Kwa hiyo mtahadhari. Wa idha talaqtumun nisaa, na mnapoacha wake, fabalaghna ajalahunna, wakamaliza eda yao, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, musiwakwaze katika kurejeana na waume zao. Idha taradau bainahum, watakaporidhiana wenyewe baina yao, bil maarufi, kwa wema. Wanataka ndoa, msiwakwaze kwenye ndoa, waruhusuni. Mwingine yupo huyu anakuja, mimi namtaka yule yule wa zamani. Hapana, bora hapana, utatengeneza jambo baya kwenye dini. Wesharidhiana, waachieni hawa, ndo aula kuishi pamoja. Kila mmoja anamjua mwenziwe na anajua anachokipenda kwa mwenziwe. Wamechokana, mmoja hataki, basi hakuna sababu ya kuwalazimisha. Lakini wanatakana wenyewe, msiwakwaze kurejeana madam wameridhiana baina yao bil maarufi, kwa wema. Dhalika yu'adhu bihi, kwa agizo hili anawaidhiwa kwalo, man, mtu ambaye kana minkum, anakuwa miongoni mwenu nyinyi, yu'minu billahi wal yawmil akhir, anamuamini Allah na anajua kuna siku ya mwisho. Huyo ndo anawaidhiwa kwa mawaidha haya. Kama hataki, hajui kuna siku ya mwisho, huyo ndo atafanya anavyotaka. Dhalikum azka lakum wa atharu, nyinyi kutekeleza maagizo haya ndiyo utakasifu kwenu na ndiyo usafi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua na nyinyi hamjui chochote. Kwa hiyo madam hamjui chochote, fateni maagizo ya anayejua. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo kuna maswali
Machache
matatu.
machache na mengi.
Haya, bismillah.
La kwanza, aliolewa mtu baada ya salatu la asr bila ndoa, basi akapatwa na homa baada ya magharibi, akafa kwa maana hakufanya lolote. Je, huyu mke aliyochukuliwa na mume atakaa eda?
Akaieda. Akaieda.
Haya.
Jawabu yake iko kwenye Suratul Ahzabi.
Na jingine, wamekuja watu kuposa kwangu binti yangu, lakini huyo aliokuja kumposa binti yangu kutabana huni majitu ya mimi nikakataa posa zile pamoja na ndugu yangu zangu. Yeye akasema namtaka huyo huyo popote atakapokuwa, huyo huyo popote, huyo huyo. Wakaenda kwa kadhi na sisi tukaitwa, bado tukakataa. Lakini tunaambiwa kwa baadaye
Mkatoa hoja zenu lakini.
tukatoa hoja zetu, akaozeshwa
Ndio.
na sisi tukatoa maamuzi kumwambia kwamba lolote litakalofika utaamua mwenyewe huko huko, wala hapa usije.
Usije kwetu.
Unanifahamu?
Ndio.
Uende huko huko. Je, waliofanyia hawa makadhi ndivyo? Wana sisi tumeshabani humtaki
Hiyo inakuwa qala alladhina ghalabu ala amrihim. Qala alladhina ghalabu ala amrihim. Wao ndio wenye mamlaka. Kwa hiyo wao wamechukua maelezo ya wahusika na wamechukua maelezo yenu nyinyi upande wa pili, wakatoa maamuzi. Kwa hiyo nyinyi hamna kosa. Naam. Naam. Hamwezi kuleta kitu kingine tofauti. Naam, hapa kulikuwa kuna mkono naona. Huwa naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, aya tulizosoma leo hapa nimeona zinaonyesha kwamba kuna wasimamizi kwa upande wa wanawake, lakini sijaona kwamba kuna wasimamizi kwa upande wa wanaume. Sasa kwanza nataka kujua, je, hakuna mawalii pia upande wa wanaume? Swali la kwanza. Ikiwa wapo, swali la pili linakuja. Ikiwa wapo, je, mawalii hawa na wao wataingia kwenye hii aya kwamba wasiwakataze hao wanaume watakaporejea, watakapotaka kuwarejea wake zao? Ikiwa hakuna mawalii katika jamii zetu, kuna watu ambao wana act kama mawalii kwa upande wa wanaume. Je, hawa wanao act hivyo, maana yake anapotaka kurejea mke wake mwanamume anaambiwa kwa vitimbi alivyonavyo yule mwanamke, ukimrejea basi ni wa kwako peke yako, sisi huku usitujie.
Limekufika nini rafiki yangu jambo? Yaani nimechimbua mambo hapa. Uwalii uko kwa mwanamke, kwa mwanamume hakuna uwalii. Yaani wewe mwenyewe hapo ulipo, mtu mzima balighe, mwenye akili, Muislamu, Unaweza ukatoka ukaenda ukaoa hata kama baba hujamwambia, ukaja una mke wako, masharti tu yale ya ndoa, lakini mwanamke haiwezekani kuolewa bila idhini ya wali wake. Umenifahamu eh? Sasa we ukikomaa mwenyewe, huyu mke wangu namtaka, mkimtaka namtaka, hamkumtaka namtaka, we oa tu. Ndo unaona mfano ule pale, huyu demu mwenyewe kaenda kwa kadhi, kwa sababu kule ndo kunako uwalii wake. Man laisa lahu waliyun khasun fawaliyuhu sultan. Kanuni ya usuli alfiqh inasema mwanamke ambaye hana walii mahsusi kama baba, babu, baba mdogo, kaka, walii wake anakuwa ni kiongozi wa umma, kiongozi wa jamii. Lakini mwanamume mwenyewe una idhini yako mwenyewe kutaka kuoa, unaweza ukaenda zako Bongo huko ukatafuta mashahidi wako wawili, mahari unatoa mwenyewe, basi ukaja hapa na bibi wa Kichaga, wazee watafoka. Eh bwana, atakufilisi mimi huyu ndo niliyomtaka, basi taka naye mke wako. Umenifahamu vizuri? Lakini kitu cha busara kabisa na cha kiungwana, mtu anatakiwa awe na vitu viwili vinaitwa birrul walidaini wa silatur rahim. Usifanye maamuzi kwa sababu unapawa maamuzi yako ukahasimiana ukavunja ukoo, utakuwa umefanya dhambi. Haingii peponi qati'atur rahimi, mtu aliyekata ukoo wake. Sasa kwa sababu ya demu uhasimiane na wazee, kubaliana na wazee katika baadhi ya mambo na ukubali wewe kuluzi kwenye matashi yako binafsi. Kukaa vizuri na jamaa zako ni faradhi. Kukidhi matamanio yako binafsi hata kama sheria inakuruhusu itakuwa ni sunna. Kwa hiyo fanya la faradhi la wajibu kwanza, lazima uwe unafahamu vipaumbele. Wallahu aalam. Naam Sheikh. Alaikum salam.
Na kesi mtaani ipo na mbalimbali zimepita kwenye ndoa. Kuna mwanamke kaolewa lakini anakaa kwao pamoja na mumewe na babake na mamake.
Ndio.
Sasa yule mwanamke kamsikia mume kwa muda miaka kama 8 hana pa kukaa yule mwanamke. Na yule mwanamke anajaribu kutafuta kiwanja, kwamba mume kiwanja kinunue, lakini yule mwanamume anambuza hataki chochote. Sasa imefikia hatua yule mwanamke kudai talaka yake. Sasa je, ana haki kudai talaka kwa hali kama hii? Lakini wale wazazi wake yule mwanamume wao wanamtaka, lakini mwanamke mume hamtaki tena. Imefikia hatua watu hawasemeshani kabisa. Je, huyu mwanamke ana haki ya kudai talaka kwa hali ile? Sababu yule mwanamume hana pa kukaa muda wa miaka kama 8 mpaka 9 hivi. Na mwanamke yule mwanamke mwenyewe kakata kiwanja, kiwanja kinunue upate pa kukaa, lakini mwanamume kapuuza.
Namnazo. Bado tunarudi kule mwanzo. Hili jambo tangu msingi linapotakiwa kufanywa kujenga, panaangaliwa tabia za mtu, anayo dini, tabia zake nzuri. Huyo anakuwa ni mtu ambaye mwanamume kwa maumbile, lakini akili yake sio nzuri, si mwenda wazimu, lakini maarifa hana. Sasa anakuwa ni msumbufu. Sasa kwa kesi kama hii busara zinahitajika. Nasema busara zinahitajika kwa sababu hata katika masala ya mirathi, si mmeambiwa muwapime kwanza hawa mayatima? Kama ana maarifa ya kuhendo mali yake ndo mnamkabidhi. Kama anakuwa mpumbavu ataiharibu, atadestroy kila kitu, hamumpi. Mali yake itaendelea kutunzwa, itaendelezwa, yeye atapewa kiasi cha matumizi tu. Sasa kama ndo imekuja riski, wewe baba uwezo kiasi wa kujikimu unao, ndo kama hivyo, kaoa mwanamume, kaoa binti yako, anakaa humo humo nyumbani. Kwa hiyo wewe unalisha mtoto wako na mkweo na kila kitu. Kama akili zake yeye mwenyewe kwamba nitafute kiwanja nijenge hapa nifanye, hana, basi fanyeni nyinyi maarifa katika machumi yake, basi lete kitu fulani, lete kitu fulani. Anatafutiwa kiwanja, atasaidiwa kujengewa, mpaka baada muda banda lao likiwa tayari, wanaambiwa haya, hapa ondokeni, kakaeni kwenu. Umefahamiana? Maarifa kama haya sio tatizo, kwa sababu mwenye mtoto wa kike akiolewa mtoto wake, huyo muoaji pia anakuwa ni mwanawe, kwa hiyo pia ndo keshaongeza ulezi hivyo. Umefahamiana? Mzigo lakini ndo ataubeba, thawabu atapata inshallah.
ya kumsaidia. Wallahu a'lam. Naam.
Maana kinachozuilika ndani ya talaka ni tendo la ndoa. Hawa wawili wakarejeana, tendo la ndoa kama kupatikana, kulifanya akamtwanga tena talaka nyingine, je, talaka hii inasihi?
Inasihi. Inasihi. Na mwanamke ambaye kaolewa halafu hapa kupatikana hiyo dukhuli, hana eda tena, anaweza tu siku ya pili akatafuta mume mwingine akaolewa.
Je, basi kile kifungo kitakuwa kimefunguka?
Eh?
Kile kifungo cha talaka cha talaka ya mwanzo kitakuwa kimefunguka?
Sijakufahamu talaka ile ya, kama mtu aliachwa talaka tatu. Eh.
Huyu ni mwanamke wangu
Mm. Mhm.
nikamrejea, lakini hakufanya tendo la ndoa, nikamwacha talaka nyingine.
Mhm. Ndio.
Hii talaka hii inasihi
Imesihi. Si ushamrejea alafu ukatoa nyingine, imesihi hapo.
kwa mbili tayari.
Eh.
Sasa kile kifungo kilichofungwa, je, kitakuwa kimefunguka?
Kifungo gani hapo kilifungwa?
Kizuizi cha tendo la ndoa.
Ndoa pamepigwa akidi, ndoa imesihi. Nyewe wenyewe hamjaingia ndani, mkatwangana talaka nyingine, talaka inatuka vile vile, kwa sababu kwenye sura Ahzab iko aya inasema mnapooa wake na mkawaacha kabla ya kuwaingilia hawana eda ya kukaa. Kwa hiyo hili tendo la mtu kuoa asiingie ndani linawezekana. Ndoa ilisihi baada ya akdi, masharti kukamilika, lakini ukitoa talaka na talaka inasihi pia, ila tu talaka ambayo imekuja baada ya ndoa ambayo haikupatikana jimai, basi hii inakuwa haina eda. Umenifahamu vizuri? Haya. Talaka ya mtu aliachwa talaka tatu alafu akaolewa na mume mwingine, ile ndio ina sharti mpaka huyo mume mwingine aonje. Kama hakuonja basi huyu hawezi kurudi hapa, yaani mpaka aonje jamaa. Haya, inatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.